Oh yeah, KPZ Doni. Oh yeah.
Dully Busy Touch.
Bibi alisema mapenzi vita, hivi kweli utanisamini japo shilingi sina, au utanizarau na kuniacha mazima? Moyo wangu ni mpofu kwako, na vimba na ringa juu ya penzi lako. Basi baby tafadhali usinifanye koro, mimi kwako sijiwezi, nitabaki dolo. Deka mchumba sakata na rumba ifinye kwa ndani, dori na waringishia dori, dori na waringishia dori. Yo, Six Melody ni msanii wa Bongo Flava kutokea Africa Talent. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Instagram kwa Six Melody, YouTube unapatikana Six Melody, usiache kusubscribe, na mitandao yote ya kijamii inapatikana kama Six Melody. Namba ya kazi.
Call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother. Hii ni Masasi One Online TV, all the way from Ridhiwani Vunja Bei. Tuko hapa leo, tumepata exclusive, nataka kupiga story na mwanetu anaitwa Six Melodies. Napenda kumfahamu, lakini pia kuna kastori kikubwa kabisa ambayo kunatoka kwa Six Melody, tunapenda kufahamu. Kipindi kimepewa shavu na Ridhiwani Vunja Bei. Fika mitaa maduka 9, utaona na bango kubwa hapa limeandikwa Ridhiwani Vunja Bei, ndio wakali wa kuvesha mjini. Vunja vunja bei zote tupe chini. Kwa hiyo usiogope, fika hapa, kodi kama zote zipo. Kama unahitaji kepu, unahitaji jacket, unahitaji plover, jeans kali, viatu, vitu kazi zote zipo kwa Ridhiwani Vunja Bei. Bila kusahau wewe cheki 0789 99 62 61, 0789 60 amini 99 62 61. Mimi naitwa Sova, sasa hivi acha tupige story na mwanetu Six Melodies.
Mimi kwa majina naitwa Six Melody, ndo jina la kazi la kutafutia ugali hilo.
Au sio? Unaona game ishaanza kutuliva, tushaanza kujua kwamba game inatoa ugali eh?
Game inatoa ugali. Ifichi.
Haifichi. Mwanangu umependeza sana, vitu umeshika kwa Ridhiwani ama?
Ifichi. Hivi mwanangu amenivesha Blaza Ridhiwani.
Au sio?
Ndo amefanya unyama wote hapo.
Bwana kizazi sana jamaa kavesho na Ridhiwani Vunja Bei. Kwa hiyo fika hapa mitaa maduka 9 ili uweze kujipatia kodi kali. Six Melody tunafahamu na chupa yako mpya kabisa inaitwa Doli. Kuna story kubwa sana kutoka kwenye hiyo chupa. Labda introduce kwanza kwa watu zeni tupige story kutokana na hicho kitu.
Doli ni ngoma ambayo inamzungumzia msichana mrembo, alafu pia inazungumzia kwamba wenye tabia ya kudiscuss kuangalia angalia watu, yani kwamba tunawalingishia fulani vitu kama hivyo.
Ah, yani ile Doli Doli Sabuela ile, au sio? Okay, sasa kuna story ambayo nimepata mtaani kuhusiana na Super 13 ambaye yupo kwenye audio yako lakini kwenye video hayupo. Labda unaweza kuchukua wasau kwa kuambia watazamaji wa Masasi One Online TV kwa nini hayupo Super 13 kwenye video yako.
Super 13 kwenye video hajakuwepo kwa sababu ilikuwa imeingiliana tu katika harakati fulani hivi, hazikukaa sawa.
Harakati zipi hizo tuzifahamu?
Yani changamoto tu za hapa na pale, kwa sababu muda ulivyokuwa umefika si wa kufanya video, yeye alikuwa kuna mambo ambayo anarekebisha, kwa hiyo ndio maana kwenye video amekosekana.
Tunasikia Super 13 alihitaji mpunga bana, ndio maana hajakuwepo kwenye video. Kwa hiyo ukashindwa kumlipa wewe na management yako.
Hamna. Yani mpunga kuhusu Africa Talent, hela kwanza ipo.
Pesa?
Pesa ipo. Pesa ipo, ila tu tulikuwa nje ya muda, ndio maana hivyo.
Kwa nini hatukusubiri tumsubirie labda mwenyewe Super maliza mambo yake ili tuweze kufanya ile video? Kwa nini watu kuona umuhimu wa Super kuwepo kwenye video yetu?
Yani kikubwa ni uongozi ambao ulipanga kwamba bwana, kwa kuwa ipo hivyo basi ngoja tufanye tu tuyamalize hivyo ya. Ila kikubwa yani ukitaka upate detail zaidi ungekutana na uongozi Mabeste Music, angekupa nini detail kamili.
Okay. Angetoa details kamili. Lakini swala la gharama ambazo ulitumia kumlipa Super 13 zilikuwa shilingi ngapi kwa ajili ya kufanya video na audio?
Hilo ni swala la management, siwezi nikaingilia kazi zao.
Huwezi kuingilia. Ila wewe si ndo msanii mwenye nyimbo?
Mwenye nyimbo ya.
Sasa kwa nini usijue kwamba ametumia kiasi fulani? Baadaye kwenye mambo ya malipo malipo nini uone kama mtazingwana kama hujui hata gharama ambazo msanii amelipwa.
Hamna, yani hiyo ipo nje ya uwezo wangu kulijibia hilo swali kwa sababu wao walielewana kiasi walichoelewana ndo tukafanya kazi hivyo.
Jamaa kama anaogopa kufunguka kabisa. Sasa subiri, nasikia pia Newton, nimesikia kwenye hiyo ngoma kwamba itakiwa pia awepo Newton, ila ikishindikana. Labda kwa nini Newton ya kukaa?
Newton ya kukaa kwa sababu kulikuwa tuna mambo fulani fulani vya kukaa sawa, ila nahisi alikuwa nje ya uwezekano tu.
Hii mambo fulani mbona mengi sana afa uyaweki wazi Six Melody, watu wanapenda wafahamu.
Yani maswali mengine ni uongozi wenyewe wa Africa Talent ndo wanaweza wakaujibia, kwa sababu uongozi nahisi naamini ndo kila kitu.
Okay.
Maana mimi msanii huwa naambiwa tu bwana, msanii gani unataka kufanya naye? Msanii fulani. Hapo wanapanga list, bwana utafanya na huyu, utafanya na huyu. Kwa nao ndo wanakuwa wananipangia mimi nifanye na huyu na huyu. Kwa nao mambo mengine tunawachia nini wenyewe.
Nafahamu. Okay, nafahamu wewe ni mchanga kwenye game. Labda sasa hivi kwa muziki ambao unafanya, unavyoangalia, una nafasi ya watu wawili waweke kwenye ngoma yako. Una Newton wa kubaki, lakini pia una Super 13 ambao ushafanya naye tayari. Yupi ungeopt ufanye naye?
Tena kwa hapa Masasi hapa labda da kwa hapa ambao niliofanya nao pamoja na huyo Newton hivyo.
Yaani huwezi kufanya nao tena au
Ikija kutokea kama itatokea collab tutafanya, lakini kwa sasa hivi yani tunabidi kwanza tuende Dizim kwanza kwenye kitovu cha muziki.
huna uhitaji nao? Tuangalie mjini. Kwani Dar es Salaam na hapa kinachoshindikana nini? Au kikubwa cha kwenda twende Dar na tusifanye hapa nyumbani nini? Hatuwezi tukatoa hit hapa Baomo au?
Kwanza Six Melody anataka akue awe msanii mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tunafanya mziki wa kimasasi Masasi. Maana sisi tunafanya mziki mkubwa wa dunia, so hapa Masasi. Kwa hiyo tunataka tujulikane duniani, hatuwezi tuka kila ngoma tunamshirikisha msanii hapa. Tunabidi tubadilishe mazingira tufike mbali.
Hapana, tutegemee kipi kutoka kwa Six Melody? Chukua wasaa kuongea na mashabiki zako kupitia Masasi One Online TV.
Kuhusu mashabiki zangu wakae mkao wa kula, maana kuna vitu vingi sana vinakuja ambavyo ni vizuri. Naamini sitowaangusha kwa sababu nimejipanga vizuri sana.
Kuna EP ama album yote tutarajie karibuni?
Album bado, ila EP ipo njiani. Ipo njiani.
Miezi mingapi tusubirie ama wiki ngapi labda?
Hiyo surprise, yani muda wote wa kuanzia sasa mnaweza tukaitoa chuma hiyo ikatoka.
Mapokezi ya Doli yamekupa nguvu kabisa, unataka kuandaa na EP, si ndio?
Mapokezi ya Doli yamekuwa makubwa sana. Sikutegemea kama yatakuwa hivyo.
Au sio? Maana asante kwa time yako Six Melody.
Sikutegemea. Poa, nashukuru.
Bana, call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother. Hii ni Masasi One Online TV. Nimepewa shavu na Lizi One Vunja Bei, mkali wa kuvesha. Kodi zipo, watoto zote zipo, watoto mjini wanavaa kutokea kwa Lizi One Vunja Bei. Kama unahitaji kepu, fika kwa Lizi One Vunja Bei. Kama unahitaji t-shirt, jeans kali, viatu na vingine vyote, fika kwa Lizi One Vunja Bei ili upendeze utokelezee kinoma noma. Hii Masasi One Online TV, auche.